Baba, ninakushukuru kwa ajili ya siku njema.
Ndio Yesu.
Angalia wamama wamefika jioni ya leo, tukapate kufundishana pamoja, kuwa katikati yetu kwa dakika hizi chache, na ninajua Yesu tutasonga mahali.
Yes.
Na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini, amina.
Amina.
Salimia ndugu yako, salimia ndugu yako, salimia ndugu yako kidogo tu. Nimekuwa siko na nyinyi katika mafunzo kwa muda kidogo, lakini imempendeza Yesu leo niombe nafasi, kwa sababu nimetumana kwa kiongozi ambaye ni mama pasta aniombee nafasi niwe pamoja nanyi, na inapendeza. Nashukuru sana kwa kufika kwenu, inapendeza. Mmesikia mafunzo mazuri sana, hasa ya kwenu kama wamama. Tumeanza na Mrs. Eric, ametusongeza vizuri. Mama Tuti naye amefundisha mambo mazuri. Mimi leo nitaongea tu kidogo ili kuwajenga na kuwatia moyo, maana hii ni wiki ya kwanza nayoiona kwamba wamama wamefika kwa wingi zaidi, na ningependa tu kukutia moyo siku ya leo ili usije ukarudi nyuma. Wokovu ni wa mtu binafsi. Wokovu sio ushabiki wa mpira. Wokovu sio ushabiki wa mambo mengine yoyote, bali wokovu ni wako ndani yako, na unajua ni wapi unaenda.
Amina.
Ninataka nikujenge nikikwambia ya kwamba usiifanye kazi ya Yesu kwa ulegevu. Nataka nisomewe Isaya 48 mstari wa 10. Usifanye kazi ya Yesu kwa ulegevu, kwa sababu unapoifanya kwa ulegevu, hasara zote zinarudi kuwa kwako. Nisomee Yeremia 48:10, sio Isaya, Yeremia 48:10. Biblia kabisa, kuna upanga kabisa.
Nasema,
Haya, soma.
na alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu,
Na alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu,
kwa ulegevu. Na alaaniwe auzuiaye upanga wake usimwage damu.
na alaaniwe auzuiaye upanga wake usimwage damu. Tosha tu. Na alaaniwe anayefanya kazi ya Bwana kwa ulegevu. Tunapojitolea kuokoka ni tumtumikie Yesu pasipo ulegevu. Angalia mtoto tafadhali. Tumtumikie Yesu pasipo ulegevu. Na Yesu ukimtumikia katika roho na kweli, yeye naye atakulinda na atakubariki.
Amina.
Lakini tukianza kulegea ya kwamba mimi siendi, mimi sifanyi, mimi sifanyi hivi, kwa sababu huwa ni hizo. Mimi siendi kwa sababu fulani haendi. Mimi sitoi kwa sababu fulani hatoi. Mimi sioshi vyombo kwa sababu fulani hafanyi. Huo ni ulegevu, lakini wokovu ni wako mwenyewe. Na pia usizuie upanga wako kumwaga damu. Upanga ni Biblia, upanga ni neno. Wakati unapofuatwa na mtu kwa ajili ya mambo yaliyo kinyume na Yesu, usizuie upanga wako kumwaga damu. Mwambie hayo hayako kwa Biblia, hayo mimi siendani nayo. Umemwaga damu na utamwacha akiwa safi, kwa sababu kilichokuwa kimemfunga sasa kitamfungua.
Amina.
Wapendwa, tukiwa walegevu tunatarajia mshahara gani? Haitupasi kulegea. Wamama mliofika, ninaomba wiki ijayo mfike. Usilegee katika kazi ya Yesu, maana Yesu anasema tumtumikie katika njia zote.
Amina.
Yoshua 24:15. Yoshua 24:15. Yoshua anafanya uamuzi wake yeye na nyumba yake. Anasema mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Yaani hata kama wengine watalegea, hata kama wengine watamwacha Bwana, hata kama wengine watarudi nyuma, lakini Yoshua yeye na nyumba yake, kama mlivyofundishwa, usiache watoto wako nyuma wakati unasonga na wokovu. Yoshua anasema mimi na nyumba yangu, hata nyinyi mkaamua kuabudu miungu ya Amori, mkaamua kuabudu miungu hiyo mingine yote, lakini mimi Yoshua na nyumba yangu sitalegea. Yoshua wa leo ni wewe, usilegee kwa ajili ya watu. Wewe amua safari mwenyewe.
Amina.
Yoshua alikuwa amewapa wana wa Israeli ruhusa, kama mtu anataka kurudi Kuabudu miungu sawa, kama unataka kufanya nini sawa, lakini Yoshua yeye anasema mimi na nyumba yangu sitalegea. Yeremia anakuambia usifanye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Leo hii jua ya kwamba mshahara wa wokovu ni wako. Wakati homa na magonjwa yataisha kwa nyumba yako kwa ajili ya kutolegea, huyo mwenzako aliyelegea hayo yatampata, wewe hayatakupata. Pigia Yesu makofi mazuri. Wapendwa, tukilegea hasara ni kwetu. Marko 11 mstari wa 29 inasema tumtumikie Bwana kwa akili zetu zote, kwa moyo wetu wote na kwa mali zetu zote. Yaani hapo hakuna kulegea. Unaanza na kumtumikia Bwana na akili zako kwanza, na moyo wako na mali zako zote. Sasa hapo hakuna kulegea. Kama ni kutoa utatoa, kama ni kufanya kazi kanisani utafanya, kama ni kila jambo linalohitajika kanisani utafanya, maana haujalegea. Marko 11:29, fanya kazi ya Bwana kwa akili, kwa moyo na kwa mali zako zote. Ninakwambia ndugu yangu, usikae nyumbani kwa ajili ya kulegea, kwa sababu mwenzako naye amelegea. Mshahara wa mtu ni wa mtu, na kama tulivyohubiriwa sasa hivi na Mama Tuti kwamba kuna mimba nyingi, nataka nikutajie mimba moja leo ambayo ni hatari sana, hatari sana kwa mtu aliyeokoka. Nisomee Isaya 59 mstari wa 4. Mimba hiyo ni hatari. Isaya 59:4. Hiyo mimba ni ya kuchochea, hiyo mimba ni hatari na itakutia madhara. Maana kama umeamua kufanya kazi ya Yesu, ukilegea tu utabandikwa huo mzigo. Isaya 59:4 tafadhali.
Hapana adaiaye kwa haki,
Hapana adaiaye kwa haki,
adaiaye kwa wala hapana atetaye kwa kweli.
wala hapana atetaye kwa kweli,
Hutumainia ubatili,
hutumainia ubatili, hunena uongo,
hunena uongo, hupata mimba ya madhara
hupata mimba ya madhara na kuzaa uovu.
na kuzaa uovu.
Kuna mimba ya madhara. Hasemi kweli huyu, hadai kwa kweli, anafanya mambo yake kwa ubatili, mwisho anapata mimba, na hiyo mimba kumbe ni atazaa uovu. Wakati utakapokataa kumtumikia Yesu kwa nguvu zako na kwa akili zako na kwa mali zako, kuna mimba itakuingia, na hiyo mimba ni ya uovu. Na uovu huo ukianza tu huo uovu, basi utatapakaa. Hapo chini inasema yai lake, mtu akila yai lake, huyo mtu akila yai lake anakufa. Na hilo yai lake likivunja, likiangua, linaangua nyoka. Yaani ukila maneno yake, yani ukila kile anakwambia, sasa unakuwa umepata mimba kweli ya uovu. Na hilo yai usipolila uliweke tu kando liangue, litakalozaliwa pale ni nyoka. Wengi wanapotea kwa makusanyiko, wengi wanakaa nyumbani kwa sababu ya kujazwa mimba za madhara, alafu mwisho wanazaa uovu. Mtu anapoongea anaongea uovu mtupu kwa sababu amejazwa tayari mimba ya madhara. Pigia Yesu makofi mazuri. Yakobo anasema, Yakobo 1 hapo mstari wa 14 15 anasema tamaa ndiyo huanza, kisha tamaa ikazaa dhambi, kisha hiyo dhambi ikaingia mimba, alafu hiyo mimba ikazaa mauti. Yakobo 1 mstari wa 14 hapo 15 ukishuka, kuna mimba hapo imetajwa, mimba ya madhara. Na wewe leo hii ukimeza mimba ya madhara, tutakuona na maneno utakayokuwa unatoa yatakuwa tofauti na wokovu ulioanza nao. Pigia Yesu makofi mazuri. Yakobo 1, nimekupa Yakobo 1 tafadhali. Yakobo 1 mstari wa 14, kuna mimba pale inatajwa.
Inasema,
Ehe.
lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake
Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake,
mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa.
huku akivutwa na kudanganywa.
Alafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba
Alafu ile tamaa ikiisha Huzaa dhambi,
Na ile dhambi ikisha kukomaa huzaa mauti.
na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti.
Huzaa mauti.
Pigia Yesu makofi mazuri. Wamama mnaopendeza, ninawaomba kwa jina la Yesu tufuate njia ya sawa, ibada yetu irudi kuwa sawa. Lakini tukimeza mimba ya dhambi na tuanze kuzaa maovu, yaani maneno tutakayotoa kwa wenzetu yatatuumiza na wao pia itawaumiza. Ninataka kumalizia na kitabu kimoja cha mwisho. Wacha nikwambie jambo moja. Hauwezi pinga injili na ukafaulu. Hili jambo nataka niwaweke wazi tu. Hata mkikutana na mtu mwambie hii, hauwezi pinga injili na ukafaulu, maana injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Hakuna mtu amepingana na injili akafaulu. Herode aliongea tu akaliwa na tango mchana mzima. Ukianza kupinga injili hakuna mahali utafaulu. Injili ni habari njema na injili ni upanga na haipingiki. Mika mstari wa 7, Mika 7 mstari wa 6, nikimalizia na hapo. Mika 7 mstari wake ni wa 6, tunamalizia hapo. Mika 7 mstari wa 6, sitaiweka vile ilivyo, bali nitaiweka katika mtazamo wa Roho wakati tunamalizia. Mika 7 mstari wa 6, tafadhali kama umefika soma mstari wa 6.
Mika 7 inasema, kwa maana mwana umwaibisha babaye, na binti huondoka
Ehe. Ehe. Kwa maana mwana humwaibisha babaye na binti huondoka ashindane na mamaye,
aishinde na mamaye, na mwanamke aliyeolewa hushindana na mavia.
na mwanamke aliyeolewa hushindana na mavyae. Ehe.
Adui za mtu ni mtu wa nyumbani mwake mwenyewe.
Adui za mtu ni watu wa nyumbani mwake mwenyewe. Hapa inaanza kwa kusema kwa maana mwana humwaibisha babaye. Sisi ndiyo wana, tunapoanza kuzaa uovu tunamwaibisha Yesu. Mwana humwaibisha babaye, binti huondoka akashindana na mamaye, na mwanamke aliyeolewa hushindana na maviaye. Adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Wacha nikwambie jambo moja tu leo upate kunielewa. Yesu haendi na wingi wa watu. Yesu anaenda na wale walio tayari. Utayari wako ndio utakufanya utembee na Yesu. Na nikishuhudia ama mkishuhudia wenyewe, wale wanaomfuata Yesu katika njia za kweli, ndani ya nyumba zao kuna amani. Alafu wanapotembea, hata kama si matajiri wa vitu, lakini ndani ya roho yao imetulia. Hakuna kitu kizuri kama roho kutulia, na hakuna kitu kibaya kama uwe na vyote na huna amani. Kwa hivyo Yesu anakuambia ya kwamba haendi na wingi wa watu, anaenda na wale walio tayari. Sasa hapa unaona mwanamke aliyeolewa katika Mika anataka kushindana na mavia yake. Hii ninakupa picha gani? Mwanamke aliyeolewa ni mimi na wewe ambaye tumeokoka tayari, tuko ndani ya wokovu. Ni sawa? Yeye ameolewa, yuko wapi? Ndani ya wokovu. Alafu mavia ni wale watu ambao wako tayari ndani ya kusanyiko siku zote. Wao wako ndani, maana mavia si ni mkubwa, si ni mama mkubwa huyo. Sasa watu wanaokoka wakiingia katika kusanyiko wanamkuta mavia yuko pale. Sasa badala wafuatane na mavia, wasikize mavia atatushauri nini tuende naye, wanaanza kumpiga vita huyo mavia. Na hivyo ndivyo iko makanisani siku za leo. Mtu anakuja ni mgeni, yeye ndiye anaanza kupiga vita wenyeji. Anajua kila kitu. Yeye anajua kila kitu. Mavia yuko pale. Wewe na mimi ni mavia. Lakini kuna kuja mtu mgeni ambaye sasa ndio ameokoka, anaanza kupiga vita walio ndani. Na kweli inanishangaza jambo moja mimi katika huu wokovu, ya kwamba mtu ambaye amekuwa katika kanisa muda mrefu anakuja kuchanganywa na mtu mgeni ambaye yeye ndio angemlea huyo mgeni, Amuonyeshe njia ya sawa. Lakini mtu ametoka na tabia zake nje, anakuja na kubandika wewe, na wewe nao unakaa nyumbani. Sasa ulikuwa umeokoka muda wote wa nini? Wewe mtu akija hapa ni mgeni na wewe umeokoka na unaelewa neno, anaweza kukufundisha neno? Si wewe ndio umlee? Mbona sisi ambao tuko hapa ndio tunachanganywa? Ni kumaanisha bado hatuna nguvu za Roho. Lakini kama una nguvu za Roho, mtu atakayeingia ni mgeni hapa, ni wewe umlee na kumwambia tunaenda hivi, tunaenda hivi, sio yeye akupeleke wewe. Ah, jamani, mbona tunashangaa? Pigia Yesu makofi mazuri, makofi mazuri. Sasa Mika anakwambia mwanamke aliyeolewa ameingia katika boma, amempata mavia yuko sasa, anaanza kumpiga vita mama mkwe, mpaka mama mkwe anakimbia na mwachia boma, ama wanakimbia wote. Haifai namna hiyo. Sisi tuliookoka ni tusimame na wokovu, na huo wokovu kama ni neno la kweli litatutetea. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amina.
Adui wa mtu ni yule wa nyumbani mwake.
Mwake.
Hakuna mtu atatoka kule nje aje atupige sisi vita hapa. Vita vimo ndani kwa ndani.
Wa ndani.
Juzi nikihubiri Lungalunga nikasema ya kwamba ukifa leo sahi sahi tu ukifa, adui yako ni huu mwili wako. Huu mwili ndio utatoa maguu saa hiyo hiyo, huu mwili. Kwa hivyo adui wa mtu ni yule wa nyumba.
Wa nyumbani.
Pigia Yesu makofi mazuri. Nikimaliza, ninaomba sana wamama tushike njia na Yesu azidi kutubariki. Tutakuwa tukiongea hivyo polepole. Namshukuru Yesu kwa ajili yenu kufika. Ninaacha tu nafasi kidogo kama mtu ana swali au jambo au changizo, lakini hizi mimba mmezisikia vile zimezungumzwa toka mwanzo. Mimba nyingine ni Mathayo 24:19 inasema ole wake wanaonyonyesha na wenye mimba. Hiyo pia ni mimba ambayo si nzuri, maana imeanza na ole. Sasa ukimeza kitu kibaya utazaa kitu kibaya. Karibuni, karibuni, kuna mtu ana jambo. Nikiwa naongea nikingojea mtu ainue mkono, ni kwamba wiki hii iliyopita Jumapili hatukuwa hapa, tulikuwa sehemu za Lungalunga tukahudumu kule vizuri, na Yesu alitutangulia, tulienda tukarudi vizuri. Tunasema ni asante. Pigia Yesu makofi. Haya, karibuni, karibuni, mimi nimemaliza. Karibuni, karibuni mama, una changizo, una swali, karibu mama Tuti. Na musikize wakati mtu anaongea, pengine kuna pointi muhimu utapata kutoka kwake. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama wamama nahimiza tu kama wamama, hasa sisi ambao tumefika leo, ukikutana na mwenye hakufika na ni jirani, mwambie hili pia. Tunakaa katika nyumba za Swahili type, pengine si wengi ambao tumeajaliwa pengine na kwenu, na kama pia umeajaliwa kwenu, kuna vile ukimaliza shughuli unatoka hapo nje, utakutana na mwenye nyumba hii, pengine na nyumba hii, mmekaa hapo katika ile hali ya mazungumzo kama majirani.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Katika yale mazungumzo, wewe kama mteule, wakati unachangia ama na wewe una raise ama unachangia kwa kile kitu ama yule mtu unamzungumzia, wacha kile kinazalika kutoka ndani kiwe cha utofauti na kile ambacho pengine wengine wamezungumzia.
Ndio.
Kwa mfano, tumekuwa pengine katika kipindi cha siasa ni kirefu, watu wakakaa wakasema yule kiongozi yule, huyu katili muuaji, huyu mwingine naye sijui masifa masifa, hiyo yote imeongelewa. Najua hakuna mtu amekaa mahali siasa haikuzungumziwa, tutakuwa twasema uongo.
Ehe. Tunaishi duniani tutasikia.
Vile na tuko duniani, hizo zimekuwa juu, ilikuwa ni msimu huo na sasa imeisha. Kila mtu atachangia, utanyamaza juu wewe si Mungu. Na kama ulikuwa unataka unyamaze, usingetoka kukaa hapo, ungebaki tu hapo mahali.
Mm.
Fika utachangia, watu wataongea wengi na utachangia. Jaribu sana kile kinatoka mwako rohoni kiwe ni odd one na vile wenzako wamechangia. Kwa mfano, jameni wenzetu, tusipigane kwa ajili ya siasa ama ya hao wanasiasa wenzetu.
Ndio.
Kubalini mwenye atateuliwa au ni kiongozi, na zaidi ya yote tumheshimu Mungu. Watu watageuka wakuangalia,
Amina. Amina.
huyu anaonekana anapenda mambo ya kanisa sana. Nasema hivi kwa mfano wangu mimi mwenyewe, niko na mama rafiki yangu mtaani kidogo na kazini kwangu. Huwa nikipata kinyafasi kama dakika 2-3, napendanga kutembea nikifika.
Hapo kwake kazini anafanya kazi kama ile yangu, lakini anafanya kazi hadi kuna Swahili type wengi sehemu za Bakarani. Sasa kila nikitoka kwa nyumba kushawa kidogo, kabla sijarudi nasema na sinifike kwa mama Maryline nimsalimie kidogo, ni rafiki yangu. Nafika pale, huwa naenda sema kwa wiki mara moja ama mbili mpaka nitafikia yule mama. So nimekuwa nikienda hapo several times, nampata amekaa katika hali ya kusononeka kibiashara, ameshika tama, amedhoofika, na huwa ako na marafiki zake wa kibiashara, mmoja ako na chemist na mmoja ako na salon, na yeye ako katikati na mlango wa biashara ya kupika kama hii yangu. So wale wanapita napenda kutoka kwake kwa chemist anakaa hapa na huyu wa nini anakaa hapa, wakikaa hapa kila mmoja anaona biashara yake, kwa sababu mimi niko katikati. So mimi nilitokelezea kwa njia hiyo, nafika napata wako hapo na watu watatu wanne, wa salon pengine na customer, wa chemist pengine na rafiki wako hapo wamekaa. Ah, mama ushafika, kwani uko kazi? Niko kazi. Kwani hii kazi yako una manage kuiacha vipi? Nikamwambia vitu vingine si vya kushiriki. Unaamini wasichana, tunaambia hapa mtu wa kuamini ni Mungu, mwanadamu haamini.
Kabisa.
Sasa hao wenzake kumbe wamekuanga wakinisikiza nikiongeleshana na huyu mama rafiki yangu kwa kipindi kirefu. Sasa juzi nilienda pale, juzi kuna siku nimefunga siku kadhaa nikishiftisha kazi yangu kwenda sehemu nyingine. Hizi ndio tulirudi election ya pili, nilienda hapo. Mama tena hukufunga, mimi nimeshiftisha kazi ndio niko katika kupangilio. Nikamuuliza, jamani Maryline, mbona unadhoofika? Mbona hii kazi inakaa inatocha akili yako sana? Wajua warauka mama, warudi usiku. Na tangu kitambo tukikaa pamoja najua bwanake anafanya Postbus na kila lunch time mpaka akule nyumbani na watoto wake wa shule. Kila lunch anakata tikiti, anakuja nyumbani na mchicha wake na nyama inapikwa nyumbani. Sasa juzi nikamuuliza Maryline, kuna kitu mimi nikija hapa unichanganya. Huyu bwanake anaitwa George. Huyu mzee wako George akifika kwa nyumba lunch time upikiwa na nani? Yule mama alijibu, ah, Mama Sara ushaanza kuja na hizo mafundisho mafundisho zako. Ambia, mimi sikuuliza kwa ubaya, wenzake wamekaa. Sikuuliza kwa ubaya. Kwa sababu kila nikija wewe umekaa kudhoofika, hii kazi vile ulikuwa na mwili si vile. Hii kazi kama unaona inatosha, si ubadilishe hii kazi uweke kazi ambayo inaweza kupa 30 minutes uende kwa nyumba, kwa sababu mzee wako amezoea kukula nyumbani na ako town. Ikupe time at least dakika 30 45 uende upike apate kama chakula kiko mezani. Akanijibu, ah, amezoea kupika mwenyewe. Nikasema hapana mama, itakuwa si vizuri. Wenzake wakasema, mamake mpe angaa wewe yeye anaweza akakusikiza. Sisi tumeongea tumechoka. Wa Kiswahili Swahili hapo. Tumeongea tumechoka. Na yeye akawajibu akasema, huyu mamangu nimemzoea. Na alafu akauliza, mamake kabla hujaenda, wewe unafundishaga, wewe unaonyesha kanisani unafundisha mambo ya ndoa sana. Waswahili Swahili tu mchanganyiko wa chemist wa salon nini. Naambia kwa nini? Kila ukija hapo tunaona unahudumia huyu rafiki yako siku nyingi sana. Huyu rafiki yako ndiye ahudumiki. Yaani jaribu kile unatoa mahali watu wamekaa, hata kama si wale unashiriki nao, waone kuna kitu tofauti ndani mwako.
Ndio.
Yaani unatoa nini wakati ukitembea? Unatoa nini mahali umekaa? Unazaa nini? Fanya kile, yani zaa kile kizuri ili ukisengenywa usengenywe kwa ule uzuri.
Ndio.
Ama wenye kukusema juu kusema ni mdomo na uko kwa ajili ya kusema. Fanya mema kusudi usemwe kwa wema.
Ndio.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ufanya mabaya wakusengenye kwa ubaya, na unakasirika nini wakati unakusengenya kwa ubaya na yale ndio unafanya? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
So nilipotoka pale mahali nilijifundisha kitu. Kumbe nakujanga kwa huyu mama tu ni rafiki, mimi naona ni urafiki wa kawaida, tunaongea tu. Na hata tushiriki hapa, nashiriki kwa tano huko na mimi niko, lakini sisi ni marafiki tangu kitambo. Na tushiriki kanisa moja. Nikajaribu kujiuliza, huyu mwingine wa chemist nilimuuliza akaniambia nashiriki Friends Church Kongowea. Hawa huyu mwingine ni Muislamu, huyu wa salon. Wakawa siku nyingine nikatokezea washanisengenya. Wakifika wakaanza kucheka wote. Jamani mwacheka nini, mbona mkarata hata tunashangaa utakufa mzee. Tumetoka kusengenya wenyewe wakaniangalia, mwanisengenya nini sasa? Lakini si kwa ubaya. Huwa unabidii au rafiki yako, alafu yale mambo yako ya ndoa huwa yanasaidia. Si uje siku nyingine tuite tu mama hapa kikaoni. Huyo huyo rafiki yangu akawaambia, mwamtaka huyu. Mwamtaka aje wafundishe, mko tayari? Mko tayari kufunga hizi kazi zenu? Mumuite. Juu atafunga ile kazi yake na atakuja. So nikajifundisha kitu pale. Na ninataka kisibaki kwangu tu nijivunie ati nasengenywa kwa uzuri peke yangu.
Ndio.
Nataka pia wewe usengenywe kwa
Ni nini unazaa?
Amina.
Swali ni nini unazaa? Isaya 59 inasema unazaa nini?
Nataka mama Felista ukipita pale, wako wakipita sema, lakini mama huyu mambo ya kupanga hapa huwa anabidii. Akifika hapa ni habari zenu, mmeshinda salama. Ananga mambo akifika kwa akirudi ni kanisani. Wacha wakifika kwa mtu kusengenye, wamekusengenya kwa lile zuri.
Mtoto yule.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Usikae tu ndani, mtu asipate sababu ya kusengenya, asengenye kwa lile nzuri.
Amina.
Kama wewe ni wa kuimba, Bwana Yesu asifiwe. Kama Mwalimu Judith hapa akimaliza kazi zake, amue tu sifa pale ndani. Naongea na Judith wewe. Amue tu sifa pale ndani. Utasikia hapa yuko. Yule mama mchana wao waimbanga na zile praise zake. Utasikia kukusengenya, time yake imefika. Leo haja praise ama ametoka. Yuko sasa kidogo anakusikia. Ametenda mema. Huyu Yesu ndio. Sasa pia mimi nilikuwa na hiyo tabia, si mwimbaji. Natokanga kwangu saa 10 usiku. Nikija kazini nilipokuwa niko hapa saa 10:30. Sasa niko peke yangu, mtoto amebaki kwa nyumba amelala, nisindikizi. Nilijifundisha kijitabia fulani na kikapu changu na pengine kitu kwa kichwa. Kwa milango vitu ametenda mema mpaka nitakapofika kisimama. Sasa siku nyingine nikawa napita mama, kuna mama anapitanga hapa, sijui ni roho ya uoga, anataka watu waone ni sifa nyingi. Kila akipita, huyu mama leo hakupita, ameniacha nimechelewa kwangu. Kumbe yeye ametenda mema yangu, ni saa ya mtu fulani.
Anaamka asubuhi.
Ni alam.
Walikuwanga wawili, na siku nyingine nikapita sema, watu wenye mnaimbanga mmoja basi ni huyu Mama Sara. Hai Mama Sara, kwani unakuanga mwimbaji kanisani? Huwa najitia nguvu ni usiku sana. Peke yangu. Sasa unaweza kuona hiyo sifa yako unajiboresha, si wakati wa praise yako, lakini unabariki mtu mahali.
Ndio.
Kwa sababu katika sifa maandiko inasema Yesu
Ndio.
Amina.
Pigia Yesu makofi mazuri. Isaya 59:4, unazaa nini? Unazaa ubatili? Unazaa nini? Ukizaa uovu ni shauri yako, inafaa uzae mema. Haya, mwingine labda ana swali ama kuchangia. Wamama, si nyinyi ni wamama wa nguvu jamani, ama mnavutwa vutwa tena? Mkono mkono labda. Haya, kama hamna swali, barikiweni sana. Yesu awatangulie. Ninashukuru kuwaona. Mimi nikiwaona hivi nasema asante kwa Yesu, na Yesu awatangulie.